Ya watu wamefika mahali hapa, tutegemee nini Mungu ambacho atasema na wewe?
Yako mambo mengi na tunachotakiwa ni kuwa tayari tu kusikiliza kila ambacho Mungu atasema, manake anacho cha kusema.
Wazo hili na jambo hili kubwa ambalo limefanyika leo, ulikuwa unaliwaza kwa miaka mingi?
Ni maelekezo maalum na ni mara ya kwanza sisi kutoka nje kwa mwaka huu ambao mwezi huu wa kwanza tulipata maelekezo kwamba lazima tufanye hili jambo, na tunashukuru Mungu kwamba amelifanikisha.
Mkesha huu ni kwa ajili ya shukrani, lakini pia una neno lipi la kusema kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Kati ya shukrani ambayo tunayo mbele za Mungu ni kutupa rais wa kwanza Tanzania mwanamke ambaye ameweza kuipokea nchi katika mazingira magumu na kuweza kuibeba mpaka sasa, kutunza amani iliyokuwepo na kuendelea kuidumisha. Na kati ya mambo ambayo tutamshukuru Mungu leo ni pamoja na kumpa ujasiri na nguvu na kumfanya kuwa imara, na tunauona ustawi wa nchi yetu.
Nini wito wako kwa watu ambao wamefika hapa, au tutegemee nini usiku wa leo?
Kusema ukweli, Mungu ana maeneo mbalimbali anaweza kujifunua. Anaweza kujifunua kwa mtu binafsi, anaweza kujifunua ndani ya kanisa, anaweza pia kujifunua kwenye kikundi. Lakini mahali ambapo tuliona Mungu alijifunua zaidi ni kwenye mkutano wa wazi. Kwa hiyo leo tutegemee kwamba Mungu atajifunua na atafanya mambo makubwa zaidi. Kusema kweli, kikubwa ni kwamba tunawashukuru kwa kuwa sehemu ya ibada hii, lakini pia tunawakaribisha kama wakupata nafasi ya kufika hapa waendelee kujiungamanisha kwa redio na TV ili kwamba tuweze kufanya kujumuika pamoja katika kumshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo ni kubwa. Pewa nafasi ya kufungua mwezi huu wa kwanza kwa mara ya kwanza kabisa tunatoka nje ya Ngomeni, na huu ndio mwanzo wa kuanza mikutano mikubwa ya nje kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mikoa mingine katika nchi hii.
Spirit.